Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Kitabu ni Mithali sura 3 mstari wa 5 hadi ule wa 6. Neno hili linaonyesha wazi ya kwamba tunahitaji kumkiri Bwana katika njia zetu zote. Unapita kwenye njia gani? Unapita kwenye mambo gani? Katika mambo yote unahitaji kumkiri Bwana kwamba ndiye Mwokozi wako na kuhitaji ulinzi wake katika kila jambo. Omba pamoja nami maombi ya ulinzi ya siku ya leo. Usikubali kurudishwa nyuma kwa changamoto yote ya kiroho unayopitia, changamoto za maisha na mengineyo. Katika mambo yako yote jitahidi kumuita Mungu. Kuna wakati unaweza kupitia nyakati ngumu, ukawa unashindwa hata kuomba. Jitahidi hata kuweka maombi na nyimbo za imani ziweze kuinua imani yako na kuambia utauona wokovu wa Mungu. Usikate tamaa. Unapopitia nyakati ngumu, majaribu magumu, hofu na vitisho mbalimbali, endelea kumuita Mungu hata kama hajajibu kama vile ulivyoomba. Kuna wakati mwingine unaweza kumuomba Mungu asikujibie wakati huo unaofikiria wewe, lakini akaja kujibu wakati mwingine. Maombi unayoyaomba leo ni akiba yako. Kuna nyakati ambazo hutaweza kuomba. Maombi ya leo yatakubeba kwenye nyakati ngumu. Jitahidi kumuomba Mungu. Jitahidi kuomba ulinzi wa Mungu uwe juu yako. Ombea vitu vyako viwekee ulinzi. Huwezi kujua nyakati za uharibifu ni nyakati zipi. Wakati tunajiona tuko salama ndipo uharibifu unapotujia kwa ghafla. Tunahitaji kumkabidhi Mungu njia zetu majira yote. Tunahitaji kumkabidhi Mungu mambo yetu kwa kila nafasi ambayo tunapata kuomba. Tunahitaji kuliitia jina la Bwana wa majeshi ili liweze kutusaidia. Kitabu cha Mithali sura 18 mstari wa 10. Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki ukimbilia na kuwa salama. Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki ukimbilia na kuwa salama. Kimbilia jina la Bwana, ni ngome imara. Kila aliyelikimbilia jina la Bwana alikuwa salama. Usalama wetu upo mikononi mwa Mungu. Jitahidi kujiweka karibu na Mungu. Jilazimishe, jing'ang'anize. Kuna wakati unaweza kupoteza nguvu za kumkaribia Mungu, lakini fanya kumkaribia Mungu ni sehemu ya maisha yako. Unapoomba unapata amani. Unapomkaribia Mungu kuna vitu vinafunguka, kuna mambo yanakaa sawa sawa. Kitabu cha Isaya sura 41 mstari wa 10. Usifadhaike, kwa maana mimi nipo pamoja nawe. Kwa nini unasikia kufadhaika? Kufadhaika ni mpango wa adui kukutishia. Unapokubali vitisho vya shetani, dhahiri ni kwamba mambo yako yatakuwa na hofu na mashaka. Usikubali vitisho. Adui anaweza kukutishia, akaleta visasi, akaleta malipizi. Usirudi nyuma, endelea kulitia jina la Bwana majeshi. Endelea kuomba ulinzi, endelea kuomba tu. Anasema kwamba maana mimi ni Mungu wako, nitakuinua, nitakutia nguvu. Anasema naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Mungu ameahidi kushika kwa mkono wa kuume wa haki yake. Mungu atakulinda, utakuwa salama. Mungu atakuhifadhi, utakuwa salama. Kitabu cha Zaburi sura ya 121 mstari wa 7 hadi wa 8. Bwana atakuhifadhi na mabaya na wabaya wote. Atakuhifadhi Bwana. Yaani unapomkimbilia Bwana atakuhifadhi na wabaya na mabaya yote. Anasema kwamba atakulinda nafsi yako. Tunapomkimbilia Bwana anatuhifadhi na mabaya, anailinda nafsi yetu. Kaa mikononi mwa Mungu, mkimbilie Mungu. Mungu ndio fadhili zako, Mungu ndio furaha yako, Mungu ndio wokovu wako, Mungu ndio mtetezi wako. Usimwache Mungu. Neema zimetofautiana. Wengine kuomba ndio kupokea, kuomba ndio kupata, kuomba ndio kufunguliwa. Wengine wana ndugu zao wanaweza kuwavusha, kuwasaidia. Wana watu walioinuliwa wanaweza kuwashika mkono, lakini sisi tunategemea Mungu ndio mlinzi wetu. Hatuna walinzi, hatuna watetezi, hatuna chochote cha kutusaidia. Tunategemea tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Inua mkono wako, imani yako inue, ungana pamoja nami katika maombi haya. Sema, Bwana Yesu, najikabidhi mkononi mwako. Sina ulinzi wowote, sina silaha yoyote, na kutegemea wewe. Ninaomba unilinde, linda maisha yangu, linda familia yangu, linda watu wangu wa karibu, nilindie kila mtu wangu wa karibu katika jina la Yesu. Ninaomba amani, nakataa taarifa mbaya, nakataa vitisho vya shetani, naondoa kila uharibifu uliofanywa kwa siri na ufuta kwa jina la Yesu. Anza kuomba sasa maombi ya ulinzi. Achilia ulinzi kwako. Kama una watoto, una ndoa, una mke, una mume, una ndugu zako wako mbali na wewe, una biashara yako, una kazi yako, una ofisi yako, ombea ulinzi sasa. Bwana Mungu, tunaomba ulinzi, tunakataa uharibifu, tunakataa kuvamiwa, kila mipango ya shetani naibatilisha, roho za hofu, roho za vitisho, roho za kurudishwa nyuma, mawazo mabaya na machafu yanayoinuka na yakataa kwa jina la Yesu. Mungu, umesema utatuongoza, umesema utatulinda, umesema utatutunza, nami naomba ulinzi wako. Naomba Bwana umtunze mtu huyu, Tunza familia yake, tunza ndugu zake, tunza ndoa yake, tunza mahusiano yake, tunza biashara zake, tunza kazi yake, tunza anavyovifanya, kama analima, kama anafanya chochote, tunakataa roho ya uharibifu. Kama kuna mahali umepeleka mzigo, Mungu akulinde, Mungu akufichulie vilivyomo sirini vikaonekane. Kama kuna hila imefanywa, kama kuna mchezo umefanywa, Mungu akufunulie, Mungu akuonyeshe yaliyo sirini. Kama hata macho yako, nayombea macho yao yapate kuona. Kama kuna jambo lote la siri linaendelea bila wewe kujua, kuna adui amekuzunguka bila wewe kujua, pokea macho ya rohoni ukamuone. Nayombea macho yafunguliwe yakaone vilivyomo sirini, ukapate ndoto, ukapate taarifa, ukafichuliwe yanayoendelea. Mungu akupe hekima kustahimili, Mungu akupe hekima kuvuka hapo. Kila mtu anayekuwa karibu na wewe ambaye ni adui yako, Mungu akufunulie. Kila mbaya wako anayekuibia kwa siri, anayekurudisha nyuma. Kuna watu mnarudishwa nyuma, vitu vyenu mnavifanya, mnaweka mambo yenu vizuri, baadaye unakuta yako peupe, vitu vyako vimekuwa wazi, ulikuwa umekiandaa hiki, baadaye unakuta tayari mwingine anakifanya. Mungu akuwekee ulinzi. Pokea ulinzi wa malaika, pokea ulinzi wa nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Pokea ulinzi, mtu wa Mungu, naombea ulinzi wako. Pokea ulinzi kwa jina la Yesu, pokea ulinzi kwa jina la Yesu, pokea ulinzi kwa jina la Yesu. Kila mipango ya shetani naibatilisha na iharibu katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana uambatane pamoja nawe, nguvu za Mungu ziwe juu yako, ukaone neema ya Bwana, ukaone ulinzi wa Mungu ukiwa pamoja nawe. Usiogope kuanzia sasa, usipate hofu, usirudishwe nyuma. Chochote kilichoandaliwa kurudisha nyuma na kikataa, toka kwa jina la Yesu. Wale maajenti wa kipepo, wale mawakala wa shetani wanaotumwa kurudisha nyuma watu, na waondoa kwako, washindwe kwa jina la Yesu. Mungu akupake mafuta, pokea ulinzi, pokea kibali, pokea neema. Mkono wa Bwana uwe pamoja nawe, alinde Bwana familia yako, watoto wako, na waombea ulinzi, wasivamiwe, wasirudishwe nyuma, wasiharibiwe, wasipatwe na chochote kile kibaya. Na kataa maroho ya giza yanayoinukaga usiku, mchana, asubuhi, mitego yote ya shetani, chochote kinachofanywa ili kukuletea visasi wewe, ili kukuletea uharibifu. Kama wanatuma wanyama, wanatuma ndege, wanatuma wadudu, natuma moto, waungue wote, wapigwe wote, pale kazini kwako, pale kwenye biashara yako, pale ofisini kwako, pale kwenye nyumba yako, pale kwenye biashara, kwenye chochote unachokifanya. Mungu akutetee, Mungu akutangulie. Natuma moto ukasambaratishe kila nguvu za giza. Yote anayekuja kukudhuru, Mungu akufunulie, akaharibiwe, njia yake ikawe kiza na utelezi. Mungu akutetee, pokea ulinzi kwenye safari yako, kwenye njia yako, kwenye usafiri wako. Mungu akulinde kwenye njia zako, Mungu akulinde kwenye mambo yako yote, Mungu akulinde kwenye mipango yako yote, Mungu akulinde. Pokea ulinzi, pokea ulinzi wa nguvu za Mungu. Mipango ya shetani sikupate. Maombi haya yakawe ulinzi kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu naiachilia kwako. Pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, ambaye nimeomba nawe maombi haya. Naamini amekuwa dawa na tiba kwako. Unatamani msaada wa kiroho zaidi, karibu kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. Lakini pia uko ambao unatamani kuachilia sadaka yako ya hiari, kusindikiza maombi haya au kusapoti Injili, karibu kwa namba iliyoandikwa sadaka. Namba zote zinapokea, jina ni Godwin Ndelwa. Lakini huko mtu mwingine unatamani kupata flash, maana nimekuwa nasikia mahitaji ya watu wengi wanataka flash. Unasema mtumishi wa Mungu nahitaji flash, pengine ya maombi mchanganyiko au maombi ya usiku au maombi ya ufungulivu wa jambo fulani. Kunakuwa kuna maombi mtiririko au mfululizo zaidi ya maombi 200 ambayo yanaweza kuendelea kukufungua unapokuwa nyumbani. Wengine simu huwa zinajaa maombi, unakuta maombi yamekuwa mengi, anafuta kwa anataka apate flash ya audio au ya video. Anaweza kupray kwenye radio yake au kwenye gari yake au kwenye TV yake. Pengine ni wewe unahitaji, basi unaweza kuniambia, mtumishi wa Mungu nahitaji flash, nitaipataje? Tuna vijana ambao wanaweza kukuandalia flash yako kulingana na hitaji lako na wakakutumia ikaweza kukufikia. Mungu wa mbinguni akubariki, akutendee mema, akujibu sawa na haja ya moyo wako. Barikiwe